Huko maeneo ya Mbezi kuna mtoto mdogo tu, kabinti kama miaka 8, kapo darasa la 3, ni mtoto mdogo kwa ufupi. Sasa mtoto huyu amekutwa na mama mmoja hivi ambaye ni mama anakaa maeneo ya Mbezi. Kamkuta huyo mtoto Mbezi Beach huko. Kwa hiyo katika kumhoji mtoto vipi, mtoto anadai kwamba yeye nyumbani mama yake anafanya nini? Anamtesa. Mtoto anasema hivyo. Mama anakutesa kwenye nini? Huyo mama ananipiga. Basi kwa yule mtoto, huyo mama anasema ikabidi amchukue mtoto ampeleke kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, baadaye mpaka polisi. Kufika polisi mtoto kuhojiwa akasema hivyo hivyo. Lakini baadaye mama yake akatafutwa akapatikana, mtoto akarudishwa kwa mama yake. Ameenda amelala kwa mama yake sijui ni usiku mmoja, tena karudi pale pale kwa yule mama, kwenye nyumba ya yule mama. Vipi? Anasema jana mlivyoniacha mama amenipiga sana, ndio maana nimeondoka nimerudi hapa, sitaki kuondoka, nataka nikae hapo hapo. Sasa huyu mama yeye anasema hawezi kukaa na mtoto wa mtu, anaogopa kukaa naye. Lakini pia kwani kuna kitu gani, kwa nini huyu mtoto hataki kukaa nyumbani na mama yake? Sasa kwanza msikilize huyu mama ambaye ndo alikuwa amempokea huyo mtoto nyumbani kwake na ndo alompeleka polisi. Anaelezea namna ambavyo alikutana na huyo mtoto na jinsi mambo alivyokuwa.
Naitwa Neema Joktan Msembezo, mkazi wa maeneo ya Mbezi Beach, Mbezi Juu Jogoo. Yaani huyu mtoto niseme toka Ijumaa alikuja maeneo ya mtaani kwetu hapa. Sisi kama wananchi tukaona sio vyema, bora tumchukue tumpeleke kituo cha polisi. Unaona, tumempeleka kituo cha polisi, tukaenda pale tukapokelewa, tukatoa maelezo na mtoto naye pia akatoa maelezo. Mama yake mzazi akawa amekuja. Mama yake mzazi alivyokuja naye katoa maelezo. Mwisho wa siku mtoto akawa ananing'ang'ania, hamtaki mama yake, akawa anang'ang'ania kuondoka na mimi. Unaona, ibidi wenzangu ambao nilienda nao wakaruhusiwa, mimi hapa nikabaki kwa ajili ya kuhojiwa. Unaonaje huyu mtoto amsaidiaje? Au wewe una uwezo wa kukaa na huyu mtoto? Nikamwambia jamani, mimi kukaa naye na uwezo, lakini huyu ni binadamu. Je, akija kunitoroka na mimi nitajibu nini? Na mama yake huyu hapa amekuja. Mama yake yeye anachokidai huyu mtoto ni muongo, ananizushia tu. Unaona? Yeye mtoto anavyodai kwamba mama yake anamnyanyasa, anampiga. Kwa hiyo mtoto anadai apeleke kwa baba yake Msoma, kwa sababu amechoka manyanyaso. Hapa anapokaa anakaa na mama yake mzazi na baba wa kambo. Na katika kulala analala na kaka ambaye ni mtoto wa baba wa kambo, mtoto wa form 4 wa kiume. Huyu mtoto na kadogo kake ka kike ndio analala kwenye chumba hiki kimoja. Mama naye yupo upande mwingine na babake. Sasa mimi naomba tu kama serikali mfanye msaada. Baada ya hapo ibidi mimi niondoke. Nilivyoondoka mtoto akafanyaje? Akaondoka na mamake. Alivyofika nyumbani mtoto akapokea kipigo. Na ole wako uje uende tena kwa wale Waswahili wanaotaka salamu. Kwa sababu yule mama alivyofika pale kituo cha polisi, kiukweli hakusalimia wala jamani asanteni mtoto wangu mmenisaidia, hakuna. Kwa hiyo alivyoenda naye nyumbani kipigo, na akamwambia ole wako uje uende tena kwa wao Waswahili wenzio wanaotaka nini? Salamu. Unaona? Jana jioni saa 10 natoka nje hapo nikakuta mtoto amekaa kwenye ngazi, nikastuka. Ibidi nimuite jirani yangu Makarimu hapo, nikamwambia jamani, mtoto wangu amerudi tena. Wakaanza kucheka, mpigie simu polisi. Nikasema sawa. Mimi nikashika simu yangu, pigia simu askari. Mimi Anita, Ijumaa tulileta mtoto hapo, alikuja mtaani kwetu huko amepotea na anakimbia kwa sababu ya kupigwa na mama yake. Na leo tena sasa ndo nimemkuta mlangoni kwangu kwenye ngazi hapo nje, tunafanyaje? Yule askari akanijibu kwamba mpigie simu nani? Mama yake. Mama yake mimi sijampigia.
Na anakuja akiwa na nguo za shule ama za nyumbani?
Ana nguo za shule.
Hata hiyo siku ya kwanza, ile Ijumaa ya kwanza alikuja na nguo za shule.
Alikuwa na nguo za shule na begi lake, na jana hivyo hivyo.
Na hiyo jana
Hizi nguo mimi nimemvua tu zile za shule, nimempatia za mwenzie. Yeye anasema anamuogopa mama, akikosea kitu kidogo tu yani anampiga anampiga anampiga. Sasa anaona bora apelekwe kwa baba yake.
na
Kama sio kwa baba yake basi akae hapa na mimi sasa kwa kukaa hapa ndugu zanguni. Mtoto wa watu. Yupo darasa la pili. Yule mama mimi sijampigia, ila kwa baadaye sana usiku akaja akanipigia yeye kwenye simu. Akajitambulisha Mimi ndo mwenye mtoto, mimi ndo mama mwenye huyo mtoto. Kaambia aha, vipi? Akasema mimi namtaka huyo mtoto. Nikamwambiaje? Sasa ulishasema sisi Waswahili, utaweza kuongea na sisi Waswahili eh? Basi akajibuje? Kama we ndo mwenye mtoto, mama mwenye huyo mtoto, kaa naye. Nikamwambia sawa, haina shida, nashukuru. Mimi mtoto nikaenda kumkabidhi kwa wajumbe hapo wote, wajumbe na wasaidizi zake. Na kwa kuwa mtoto hataki kwenda sehemu yoyote, nang'ania hapa, wakanipa ruhusa ya kulala naye hapa.
Habari ndio hiyo anavyosema huyo mama kuhusiana na huyo mtoto. Lakini pia tulibahatika kuzungumza na mama wa mtoto kwa njia ya simu. Na kwa bahati nzuri wakati mama anazungumza kwenye njia ya simu na mjumbe wa eneo ambapo mtoto ndo alikuwa amekimbilia kwa yule mama, huyo mama wa mara ya kwanza, mjumbe naye alikuwepo eneo hilo, na mjumbe kilichompeleka kule anasema kikubwa ni alikuwa anataka kupata ukweli kuhusiana na huyu mtoto ana shida gani. Kwanza msikilize mama mtoto kwenye simu hapo akiwa anazungumza.
Yaani ndugu yangu huyu mtoto tokea jana nilipata ujumbe jana. Kule alikokimbilia Ijumaa ndo huku huko kimbilia jana. Ehe, jana huyu mtoto ameenda shule vizuri. Kwanza wenzake wamempitia wakina Clara. Sijakaa sawa, nilivyofika nyumbani wakanipigia simu, mtoto wako yupo huko. Yupo kwa nani? Yule dada akawa ameshatoa taarifa kituo cha polisi. Yule nani polisi akaniambia, yule dada akanipigia namba yake hii hapa. Ikabidi nichukue namba yake nimpigie. Yule dada nikimpigia, yani simu inakata chwa, kumbe akawa ameniblock. Nikafika nyumbani hapa ikabidi nifanyaje? Nitafute simu kwa fundi jirani na hapa nyumbani, nikatafuta simu nikapiga ile namba ikaita, ikamaliza ikapokelewa. Kupokelewa akaniuliza we nani? Nikamwambia mimi mama mtoto. Akaniambia wewe mama mtoto, subiri utaona jeuri yako. Unajifanya wewe unajua, unatuambia sisi ni Waswahili. Wewe subiri uje uone. Nikamwambia haina shida. Nikamwambia kama huyo mtoto mimi ndo nilimchukulia uchungu, nilimbeba miezi 9 tumboni mpaka nikamzaa. Na maana wewe ndo umepata uchungu na huyo mtoto. Basi akakata simu. Yaani mimi kwa kweli mimi mwenyewe nipo njia panda, sijui kama imekuwaje, maana yeye anavyotoka hapa akitoroka, chanzo ananitanguliza mimi, anasema ninamnyanyasa. Huwezi ukampiga mtoto bila kosa. Alafu kingine, mimi huyu ni mtoto wangu wa kumzaa. Kwa nini nimefikia kulea watoto wa mke mwenzangu? Yupo la tatu leo, mtoto wa mke mwenzangu kafika form 4, nikamnyanyasa mwanangu wa kumzaa? Kwani ndo yeye tu, siku na mdogo wake? Na hapa tulipo mjumbe huyu nilikuwa nimemwambia twende Kawe, maana taarifa ya huyu mtoto ipo Kawe ustawi wa jamii. Ehe, taarifa ya huyu mtoto ipo nani, ipo hapa polisi kituo kidogo. Taarifa ya huyu mtoto ipo serikali za mtaa. Yaani sio ishu ya leo, hiyo ishu sio ya jana wala ya leo. Hiyo ishu ilishatokea, mtoto akawa anaongea vitu vya ajabu sana, ikabidi tufike huko. Ehe, kwa hiyo huyu mtoto amekaa kama miezi, amerudia tena ile tabia ya kutoroka. Akienda shule anapitiliza moja kwa moja. Chanzo mama ananinyanyasa, hamna kitu cha kumfanyia kibaya. Mimi ninakaa hapa masaa 24 yote na ninalala naye, analala sebuleni, mimi ninalala chumbani. Hapana, huyu mtoto ambaye yupo form 4 analala chumba chake na hicho chumba kimejitegemea, kipo nje. Huyu mjumbe kapata uthibitisho huko shuleni. Huyu mjumbe tumeenda naye serikali za mtaa na mpaka sasa hivi tupo naye hapa kwangu. Ehe, tushatoka shuleni, tumeenda hapo serikali za mtaa.
Kama nilivyokuambia, na mjumbe wa eneo alikuwa yupo maeneo hayo ambako sasa mtoto ndo anaishi na mama yake. Lakini huyo mjumbe sio mjumbe wa eneo hilo ambako mtoto anaishi na mama yake. Huyo mjumbe ni mjumbe wa mtaa ule ambao mtoto ndo amekimbilia kule ambako hataki kuondoka kwa yule mama. Kwa hiyo mjumbe alikuwa ameenda kule kwa ajili ya kwenda kufuatilia, kwenda kujua kwani kuna shida gani, kwani mtoto hataki kukaa na mama yake, kwenda kuuliza majirani, ni kweli huyu mtoto anapigwa? Labda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kwa wajumbe kutaka kujua eneo lile kuna taarifa yoyote imeenda pale huyu mtoto kupigwa.
Mimi niko hapa ndo nataka kumaliza huu yani hizi habari sirudie tena. Mimi nakwenda step hadi step. Alafu baada kutoka shuleni nikamwambia mwalimu mkuu anajua yeye, nikaenda kwa mwalimu mkuu. Ukajadisia mengi kuhusu mtoto yule, hata mimi yamenichanganya. Mwalimu mkuu kasema kwamba huyu mtoto sio kusumbua sasa huko tu. Mwalimu wangu karibu atatuona mwasumbua, akishamganda mwalimu ndo kamganda hivyo mpaka tunakaa tena kikao. Elewa? Kwa hivyo habari za Sara mimi sasa hivi nishachoka. Sara afadhali mtafutie ufumbuzi mwingine, lakini katika shule yangu huyu mtoto nimeshamchoka. Kapati kwa serikali ya mtaa, serikali ya mtaa imehadisia Yeye kahadisia na mimi nimwambia kwa ufupi, na mwenyekiti akasema, mwenyekiti nani Muya, Shabani Muya. Akasema sasa unasemaje? Nikaambia huyu mtoto mimi nafanya taratibu, iandikwa barua hapa, iende stawi jamii ya kata waandike barua, waende wasiliane na wale nini wale center pale Msimbazi center pale, huyu mtoto anasomea kama mtukutu shule zile za serikali zile, atasoma pale. Mama ataenda shughuli zake, atafutia siku tu kwenda kumwangalia mtoto wake, na walimu wameshachoka pale. Mimi natafuta nini njia zile ambazo zinazofika mwelekeo, sio kila siku anatoka na anakuja tena hapo. Walimu wameshasumbua kama walivyosumbua sisi. Mtoto sasa bana anapigwa, apigwi. Wazazi hapo mimi sasa angalia, sasa apigwi, hakuna kitu chochote, sababu mtoto ana kama ana kitu fulani fulani kichwani mwake. Kwa sababu barua nitachukua hapo, nimwambia achukue barua pale kuja kwa Muya, ameshaandika barua, napeleka pale, huyu mtoto afanyia utaratibu akasoma shule zile za serikali za watukutu ama zile za kama watoto yatima yatima hivi. Sio tena mchezo wa kuigiza igiza hapo. Tunapopata jambo tusichukulie ushabiki, ile njia za kisheria, na mimi nachukua njia za kisheria. Ustawi jamii kata pale nani Mbezi kati, na maliza mchezo leo tu.
Ndio.
Mwenyekiti alienda kote na alichogundua, taarifa za huyo mtoto zipo kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, zipo polisi, zipo kwa afisa ustawi wa jamii, zipo shule, kwamba huyo mtoto ana tabia hiyo ya kuondoka nyumbani na kwenda kusema kwamba yeye anapigwa na mama yake, hataki kukaa nyumbani kwao. Kwa maana hiyo, haijajulikana huyu mtoto ana shida gani haswa. Pengine labda ana kitu kikubwa zaidi ndani yake mtoto, lakini kila akihojiwa na watu wanasema eti mama anamtesa, mama anampiga. Hayo ndo maneno yake, lakini kuongea kitu kingine mtoto huyo bado hajafunguka. Labda kwa vile jambo hili limefikishwa ustawi wa jamii Kawe, pengine pale watajua ni namna gani ya kuweza kumsaidia zaidi, kuzungumza na huyo mtoto na kuweza kujua ukweli kwamba ana kitu gani ambacho kinamsababisha mpaka sitaki kukaa nyumbani na mama yake mzazi. Lakini kama ulivyomsikia mama mzazi anasema yeye hampigi, basi tu kwanza pale nyumbani ana watoto wengine na ana watoto wa kambo anaishi nao, anasema asiwatese hawa akamtese mtoto wake wa kumzaa. Kwa hiyo bwana, mambo ni mengi, lakini wakati huo huo mjumbe anasema amekwenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti amesema huyo mtoto anayo matatizo, mwalimu wa shule amesema mtoto ana shida hiyo, na hapo shuleni wanasema hawamtaki, yani ni mtoto ambaye hawamuelewi, anaweza akang'ang'ania, anataka kukaa na mwalimu, akang'ang'ania nyumbani kwa mwalimu, akang'ang'ania kweli kweli. Wanasema ni kama miezi mitatu iliyopita tu alikuwa ametoka kufanya matukio kama hayo tena, lakini baadaye akarudishwa nyumbani, akasemwa sema, akakaa akatulia. Sasa ameanza upya. Kwa hiyo haijajulikana hasa huyu mtoto ana shida gani, lakini kwa vile ameshafikishwa huko, ni ustawi wa jamii watajua wenyewe ni namna gani ya kuweza kumsaidia huyu mtoto kisaikolojia, kukaa kuzungumza naye kitaalamu zaidi ili kumweka aweze kukaa sawa na kurudi nyumbani kwenda kuishi na mama yake. Haya, usiache kutembelea katika YouTube channel yangu Age Habib, lakini pia usiache kusubscribe.